Meli Maltoni Kant.
Mafunzo unaonaje kwa upande wako?
Kwa kweli mafunzo, kuna kamsemo tunasema amazingly, yani mafunzo yako poa sana.
Kwa nini?
Ndio. Kwa upande wangu mimi mafunzo ni mazuri kwa sababu nilichokuwa nakihisi sicho nilichokikuta. Nilikuwa nahisi nitafundishwa kama O level, kama wapi, kwamba 1 kujumlisha 1 ni 2 kwenye kitabu, lakini hapa nimekuta tofauti kabisa. Ninafanya kwa vitendo. Unaona eh? Yes, nafanya kwa vitendo.
Hebu niambie wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mwanza.
Uliwezaje kufika huku? Yaani kipi ambacho kilikufanya wewe ukaweza kufika huku?
Okay, kilichonifanya kwanza nikaona chuo kwanza kabla ya kufika. Chuo kwanza nilikiona, nilikuwa natafuta sana siku nyingi mambo ya beauty therapy. Nikaona kuna posts nyingi sana zinamhusu Madam Jane. Naona Madam Jane, Madam Jane. Sasa kila ukiangalia pale wanakuambia tofauti yetu sisi ni tunajifunza kwa vitendo na nini. Hiyo kwanza yani kusikia ile, kwa sababu mimi nilikuwa sijui hata kushika nywele. Hiyo ikani inspire. Nikapata inspiration sana, nikaona hebu ngoja nifanye hiki kitu. Nikaanza mazungumzo naye, tukawasiliana, nikaona na posts zingine. At the end of time nikaja.
Unawaambiaje wale ambao hawajapata nafasi ya kuja kwa Madam Jane? Mbona cheka?
Nafurahi kwa sababu kwanza ukiangalia Madam Jane, yani najiona mwenyewe. This is the meaning of beauty. Sasa ukiongelea Jane nasikia fahari. Kwa kweli I can't say more, lakini najisikia vizuri kwa sababu nilichokitaka kukipata ninakipata na nimekipata. For instance, nimesema awali kwamba mimi nilikuwa siwezi hata hivi vidole hivi, na unaona vidole vyenyewe vigumu vigumu, sometimes yes you can touch.
Vigumu bila nini?
Ilikuwa ni ngumu kwangu kushika nywele, lakini nilikutana na wakufunzi ambao yani anakufundisha wewe, unahisi una faint na nini, lakini anakwambia komaa, pambana hivyo. Sijui mnyoosho, nimejua mnyoosho, nimesuka vizuri. Yes, kwa na makeup pia hivyo hivyo, unafundisha vidole vyako jinsi ya kushika brush, jinsi ya kushika nini, unafanya nini, hiki ni nini, kinafanya nini, vitu vingi sana. Yani nimefanya kwa vitendo zaidi. That's why I'm grateful. Kwenu nyinyi wapendwa wangu, wazuri wazuri, mnataka kuwa warembo kama mimi na zaidi yangu mimi. Nawashauri sana mnapotafuta chuo cha urembo Tanzania kote, visiwani, bara, tafadhalini sana ingieni YouTube, angalieni chuo cha Janney School of Beauty, kinapatikana Dodoma, Chang'ombe Extension. Namba zetu za simu hizo. Call us. Bye bye.